Leo umetembelewa na wageni wa kutosha na umewapokea wageni wako, lakini mkurugenzi hujawahi kuongea tangia wageni hao waingie, na leo wana siku ya pili wanafululiza tangia kikao cha kwanza na kikao cha pili. Leo mkurugenzi wa Saadat unatakiwa uongee, hawa wanakuja kufanya nini na kuna nini. Baada ya hapo niendelee sehemu nyingine. Naanza na wewe mtazamaji wangu wa Saadat TV. Nilikuaga muda ule kwamba tuna jambo tunaendelea nalo, na sasa hivi jambo linaendelea lile la kuendelea. Sasa msikilize kwanza mkurugenzi wa Saadat TV anazungumzia nini juu ya wageni wake ambao wapo hapa sasa hivi. Karibu sana.
Asante ndugu, tunasema asante ndugu ripota wa Saadat TV. Kwanza nashukuru ugeni huu uliokuwa umefika hapa. Mimi sikutegemea kama panaweza pakaa na uongozi mkubwa huu kutoka wilaya, uongozi wa SMAUJATA. Niko na mwenyekiti hapa wa SMAUJATA wilaya, nipo na makamu mwenyekiti pale pia wa SMAUJATA wilaya, nipo na katibu pia wa SMAUJATA wilaya na wajumbe wengi ambao walikuwa wamefuatana na hadhira hii. Labda ugeni huu namna yake kubwa ambaye au fikra za ugeni huu au namna zilizofanya ugeni huu kufika hapa ni kuliendea jambo moja la kutengeneza filamu. Filamu hii itakuwa ni filamu ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa sababu tukiangalia vizazi vingi vinapotea. Watoto wa kiume sasa ndio wamekuwa watoto wa kike. Watoto wa kike watapata wapi watoto? Aliyekuwa watoto wa kiume ndio wanakuwa watoto wa kike. Hao ndio baba wa kuwazalisha watoto wa kike, lakini leo hiyo wamekuwa mashoga. Ina maana kizazi kinakwenda kinateketea. Kwa hiyo lazima tasnia hii iliyotengenezwa hapa isimame imara ili iweze kuyakemea hayo, sio tu kucheza filamu, lakini filamu elekeze katika elimu, ili watu wapate elimu kupitia filamu, au ili ujumbe upite wafikie wahusika kupitia filamu. Haya ndio maneno yangu kwa leo. Nashukuru sana. Labda kama kuna maswali mengine naomba tayajibu wakati ujao. Shukrani sana.
Naam, alikuwa mkurugenzi wa Saadat TV, lakini mbele ana wageni wake wengi tu kama alivyotambulisha. Kuna mwenyekiti, lakini pia kuna makamu mwenyekiti, lakini isitoshe kuna katibu, lakini hata hivyo kuna cheo chingine japo kinanitoka toka. Huyu atajielekeza. Mama mmoja kama unavyomuona amependeza kwa kweli. Huyu ana cheo kikubwa kule wilayani. Yeye atajitambulisha kicheo, mimi huwa kinanitoka toka sana. Lakini nende kwa mwenyekiti aniambie, baada ya kufika hapa, kikao cha kwanza kuwepo, leo kikao cha pili. Sasa kitu gani kimemfanya yeye aje, kiongozi mkubwa wa wilaya? Na kwa nini aje? Na baada ya kuja amekutana na nini? Mwenyekiti, karibu sana.
Asante. Naitwa Lea Mwakibwile, mwenyekiti SMAUJATA Kinondoni. Kitu kikubwa ambacho kimenivutia mahali hapa ni baada ya kiongozi ambaye ni mkuu wa idara ya habari SMAUJATA kutuambia kwamba tunatakiwa kuandaa filamu inayohusu habari za kupinga ukatili. Kama SMAUJATA tunahusika moja kwa moja na kupinga ukatili. Tunatoa elimu katika jamii dhidi ya ukatili unaoendelea. Tukaona si vema tukae nyumbani, tuje tushiriki pamoja na wasanii walioko mahali hapa, tuungane kwa pamoja kutengeneza hiyo filamu ambayo itakuwa ni elimu kubwa katika jamii dhidi ya ukatili, na ndio maana tuko hapa.
Naam, huyo alikuwa mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Kinondoni. Mama mmoja shupavu sana, pambanaji, hatari, mweupe hivi, lakini hatari sana. Lakini kuna mtu ambaye anamzidi sana kwa maneno, si kwa cheo, kwa maneno. Huyu bwana anaongea hatari sana. Chombo hichi, hebu kisikilize kwanza. Mheshimiwa Makamu, hebu karibu hata kwa neno moja tafadhali.
Asante. Mimi naitwa George Eliazari Tibesigwa, ni makamu mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Kinondoni. Leo tuko hapa kwa ndugu zetu wa Saadat TV kwa jambo kubwa la kuandaa filamu kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu ya Kitanzania kuhusiana na masuala ya kikatili, masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa muda sasa.
Shuhudia mambo mengi sana ya ukatili wa kijinsia ukijitokeza katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kama SMAUJATA sasa tumeona ni vyema tupeleke sasa elimu yetu hii kwa kutumia teknolojia sasa tuingize kwenye filamu ambako vijana wengi na jamii imekuwa ikitazama filamu hizo. Tuko hapa na kubwa na kama tunavyoona leo tunamalizia malizia mipango kwanza ya vikao vya ndani, alafu baada ya hapo tuweze kuanza kazi yetu rasmi. Niwashukuru ndugu zetu Saadat TV kwa kutupa nafasi hii ya kushiriki nao. Tunawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri, wanajitoa kwa kweli katika jamii yetu, wamefanya shughuli nyingi na wakifanikisha jambo hili la filamu hii, basi kama sisi viongozi wa SMAUJATA tutafanya kitu kwa ajili yao. Asanteni sana, karibu.
Shukrani sana. Bwana, mimi niinuke. Umesikia mawe haya? Pana mawe. Hao watu wanaongea, lakini leo hapa si nafasi yao, ni nafasi ya sanaa ambao wanajitambulisha. Wakikaa kushika maiki utapenda. Kuna katibu hapa, angalau ajisalimie tu naye kidogo, alafu tunarudi katika nafasi nyingine. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Kataa ukatili. Wewe ni shujaa. Mimi naungana na wenzangu waliopita, mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi, kwa hilo aliloongea ni sahihi kabisa.
Asante Mheshimiwa Katibu. Umemuona mama huyo? Mama anang'aa hivi. SMAUJATA hiyo, acha. Kuna vyombo hatari sana. Lakini mwingine yuko hapa. Mwingine yuko hapa. Leo ni nafasi ya kujitambulisha tu vyeo vyao na nini ujue, alafu tukutane kwenye majukwaa huko. Kataa ukatili. Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Hiyo ndo kauli mbiu. Karibu baba.
Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili, kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Carolina Erasto, ni mkuu wa idara ya jinsia wilaya ya Kinondoni. Asanteni.
Hicho ndo ambacho mimi kila siku huwa nasahau. Kumbe ni mkuu wa idara ya jinsia wilaya ya Kinondoni. Mama umeona bonge la mama, kazi ipo. Jipange. Kinondoni hiyo. Hatari sana. Lakini upande wa kushoto hapa, kushoto kwangu ndo sasa sanaa yenyewe iko hapa. Unaiona hii? Hii ndio sanaa yenyewe. Unaiona iko hapa. Ndio inataka kufanya kazi sanaa hii. Ikishikwa mkono na viongozi hao. Hao washajitambulisha tayari, sitaki kuwatambulisha. Ila hapa ndani ukumbini na watu wengi sana. Tupate angalau watu wawili, mtazamaji wangu wa Saadat TV. Kuna wageni tofauti tofauti waalikwa. Tupate hata watu wawili. Mmoja anaitwa Sheikh Rosa. Huyu hapa huyu naye. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru kupata nafasi hii. Lakini leo kwa kuwa tunatengeneza umoja, ninukuu maneno katika kitabu cha Biblia cha Mhubiri 4 mstari wa 9. Anasema, afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. 10. Kwa maana wakianguka mmoja wao atawainua wenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Ndugu zangu wasanii, tunaenda kujenga kitu ambacho huenda kikawa ndio manufaa yetu, ndio kutambulika kwetu. Tumefanya mengi, mmefanya mengi, lakini inaweza kuwa bado hatujatambulika. Kwa hiyo huenda wakati umefika wa sisi kutambulika. Kwa hiyo twende na haya maneno ya Mhubiri 4 mstari wa 9. Umoja wetu ndio utatufanya tuwe na nguvu na amani zaidi. Asante.
Bwana huyu anaitwa Sheoza. Makofi tafadhali jamani. Huyu anaitwa Sheoza. Lakini kuna wa mwisho hapa. Leo niko na wageni tu. Wenyeji sina nao. Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Shatibu. Karibu bwana tafadhali, hata kwa neno moja bwana ndugu yangu.
Asanteni sana. Nashukuru. Mimi naitwa katibu wa Al-Markaz Swalihina. Naitwa Khatib Suleiman Mohamed au mdogo wake Darwish. Pia ukipenda naweza kuniita dereva wa Markaz. Kwa hiyo kama mtakosa huko Dereva, inshallah nafasi hiyo mimi na kwenye filamu yenu nahusika na hiyo gari yoyote leteni, labda iwe gia 25, yoyote nitakahusika. Asanteni, nashukuru kwa hiyo.
Asante ndugu yangu, nilikwambia mna vitu, mna mambo. Umeelewa vizuri eh? Endelea kunifuatilia mtazamaji wangu wa Saadat TV. Naitwa Yusuf Kamikole, hapa ndio nyumbani kwa Saadat TV. Kuna mambo, endelea kunifuatilia, nitakupa vizawadi vingi sana, tena vitamu vitamu, lakini kuna mambo mengine ambayo watu hawana, hapa tunayo. Kuna kazi inakuja nzuri, tunakuahidi. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook Saadat TV, lakini Instagram Saadat TV, TikTok Saadat TV, lakini YouTube Saadat.